Now it's time for some humor. Get ready to laugh as boys of Standard 6 and Form 1 are about to present a hilarious stand-up comedy. Get ready to laugh until your sides hurt. Welcome these comedians with a big round of applause.
Nimetisha eh? We Kimwaga. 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 We Kimwaga. Kimwaga. Au hayupo? Mimi naanza bwana. Ila kiroho joto. Au yupo na Chiku huyo? Tamtoa roho huyo. Habarini za asubuhi. Wewe. Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi?
Nilikuwa hapo nyuma hapo, nikaona kibango
Mpaka hapo cho kibango cha kuhusu nini wewe? Na wewe ni mpita njia.
nimeona kibango kimeandikwa school ahead, walk slowly, so I'm walking slowly.
Huu mbea huu.
Jamani, lakini suti yangu nimeinunua pale XS Dubai pale. Pale kwenye Burj Khalifa kwa hapa hivi. Huyu kanunua Chongoleani.
Si ndio ulivyoamua, haina neno. Njoo. Njoo. Uko konta. Haina neno.
VIP wanaonekana kwenye screen pale. Lakini regular hapana, hawaonekani bwana.
Haya tuanze.
Haya.
Habarini za asubuhi mabibi na mabwana.
Bui mabibi na mabwana,
Kwa majina naitwa Ghatan Salim na kwa siku ya leo tutakuwa wachekeshaji wenu.
Fawaz Said, kwa siku ya leo tutakuwa wachekeshaji wenu. Asante.
Asanteni. Asanteni.
Asanteni.
Asanteni basi.
Hata zawadi. Tuendelee.
Chiku aliniambia nikuletee kwanza. Bwana, nataka kuzungumzia kuhusu wamama wale wa kishua, eh? Na mama wetu wa kibongo wanajijua hapa. Bwana, hawa wamama wa kishua, ngoja kwanza. Hawa wamama wa kishua, yani wana upendo sana.
Umetisha.
Haikuhusu. Yani wana upendo sana. Yani mtoto anapewa anachotaka. Mama nataka hiki chukua, nataka hiki chukua, nataka hiki chukua. Mfano, mtoto anaomba ruhusa, anaenda kwa rafiki yake. Mtoto anataka aende kwa rafiki yake, sasa anaenda omba ruhusa. Utaanza kusikia mtoto anamuita mama kama hataki, mami. Bongo hamna hiyo. Utasikia daddy, Kama mzee utasikia kaza, Oh. Utasikia what my dear? Amemwitikia kiupendo. Utasikia mami, I want to go to my friend for sleepover, anacheka. Maana ashajua ashakubaliwa. Utasikia do you need anything?
No mami.
Utasikia no mami. Utasikia do you need to go with a car or aeroplane? Mtoto anauliza unataka uende na ndege ama na gari? Alafu ni mtaa wa nyuma tu jamani.
Ukirudi huku kwanza jina linavyoitwa. Kama ni baba, oya dingi. Faza. Kama ni mama sasa unataka uombe ruhusa. Mama. Sasa mama yako anavyokujibu. We mbwa ataka nini? Uso kama bakuli. Hapo kakustiri, mwite tena. Mama. Paka pia na mama yake shida na maelezo.
Kimwaga hicho kiuno basi.
Yaani
Sasa hapo amekubusu, amekusunya. Hebu endelea.
haya unaanza. Nilikuwa naomba niende kwa rafiki yangu hata sio mbali. Hapo nyuma tu ukiniita nasikia. Umefua mtoto? Ndiyo mama. Umeosha vyombo? Ndiyo mama, kazi zote tayari yani.
Unajichekea.
Wamama wa kibongo wakikwambia nenda kimbia. Unaanza unaambiwa nenda. Unaanza hatua moja. Huyo kwanza, huyo rafiki yako nishaye kumuona hapa. Mama, haya kinachokufanya wewe utoke hapa kwenda kwa huyo rafiki yako nini? Kaoshe vyombo huko. Mama tayari nishaosha. Kanisafishie chumba. Unaruka kwenye kitanda.
Kinalia kwe, vunja. Babako ameweka hapo nje kuna kisima cha hela, utaenda kuchukua.
Babako amezianika hela, akifika anaanua tu, haina neno. Haina neno. He bwana, nataka pia kuzungumzia kuhusu yale majina ya mitaa haikuhusu.
Oya, lakini yale mafriji makubwa
Bwana, nataka pia kuzungumzia kuhusu ile haikuhusu.
makubwa sana.
Nataka pia kuzungumzia kuhusu ile mitaa yetu ile. Hapo majina hayo yametulia sana. Tofauti na majina ya Kiswahilini. Yaani mfano, hebu sikiza. Kwanza majina na slide kabisa mdomoni, Yana motisha. Hebu sikiza, sikia Raskazone, Mdomo una slide, mdomo unateleza, Raskazone, Tanga Beach,
Oysterbay. Ukiyataja unashiba.
Hata ukiteuka unasikia Sahara, yaani unateuka. Unataja huku unateuka. Yaani majina ni mazuri. Lakini tuamie kwanza hata kwenye kuelekeza ni rahisi. Utasikia wait I'm sending you the location. Kama una kiswaswadu huwezi kuona. Sikufichi. Lakini kama una screen touch unaona. Lakini huku Bongo bwana hatari sana.
Lakini ukirudi huku hauwezi ukataja jina ukacheka eti Magomeni, haiwezekani. Yaani jina mpaka ule chapati mbili na maharage.
Na soda ya njari ile huwezi kushiba.
Unasikia kwanza. Na uvute oxygen. Tanga
Kwanza lazima ukaze sura, usiwe na utani na mtu. Mwako
Mwakibia.
Mwakizaro.
Hata kwenye kuelekeza unasikia shoga yangu, ah jamani. Nyosha moja kwa moja. Si ushachoka kwenye hilo daladala.
Na ukienda kwake kunyima chakula.
Hem, kwanza nyosha moja kwa moja. Ukikunja kwa hapa hivi kuna kama kidimbwi fulani hivi, hakana shida shoga yangu. Ah, na wewe si unyanyue tu dera upite. Unasikia ukikunja kwa hapa kushoto huku utakutana na kadampo fulani. Ako kadampo akanuki sana. We pita tu. Lakini ukikuja hapo hivi, umeona hiyo nyumba? Nyumba ya kwanza, ya pili. Hapo kwenye mapempas mengi kwa hapa sasa. Ndio hiyo ndio nyumba yetu.
Bwana, pia nataka kuzungumzia kuhusu nyimbo zetu hizi, Nyimbo zetu za watoto za kuwa motisha motisha, za kuwachekesha chekesha, wachangamshe. Za huko nje huko, tofauti na huko, tofauti na huko za kibongo.
High class level.
Bwana, mnazijua nafikiri hizi nyimbo. Nyimbo ni tamu sana. Mfano, hebu sikiliza. Utaanza kusikia kwanza mtoto amenuna analia, mama anafika pale anaanza kucheza, utaanza kusikia baby shark du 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 du, baby shark du du. Basi katoto utaanza hii chekea chekea. Na alikuwa limenuna hapo. Hii utasikia baby shark, kwanza utaanza kusikia shake body, anaanza za maulidi hapo. Shake body. Ataanza ku shake body. Lakini hizi nyimbo za kibongo za huko za kijijini, sikiza, unasikia mwanangu we, mwanangu kuwa nkule, mwanangu kuwa nkutume. Mtoto anaanza kufikiria sasa huyo.
Au unaanza kusikia bibi kajambola kapita toto kajambola.
Abitadotoka na mbwela mwanangu kuwa.
Eti mtoto ndo anafurahishwa hapo, lakini nyingine zinafurahisha furahisha hizo.
Utasikia mwanangu kuwa kuwa nikutume, mtoto anaanza kufikiria sijakuwa bado, kuna kutumwa tena.
Kuna kutumwa tena.
Kuna ng'ombe zetu 12.
Mtoto paka anaahirisha kukua.
Anaanza kusikia yani ndo kwanza na mdogo unapewa majukumu kwanza kuchunga ng'ombe.
Unajua hapa bwana kuna wazazi wamekuja na watoto wao. Anamwambia oh my dear, anaanza kumnong'oneza, anamchumu. Lakini mama yangu, mama wewe si ushaniona nipo pale mbele. Chetuka huko nikuache.
Yaani
Chetuka, chetuka, chetuka haya. Makofi jamani. Tuendelee nyingine, tuendelee nyingine.
bwana. Naendelea bwana. Nataka pia kuzungumzia, hatujamaliza bwana. Mtoto kwanza unaanza kukuta mtoto kinamotisha motisha na nyimbo za Kiswahilini. Nyimbo za Kiswahilini. Bwana, na wengine inukeni basi.
Jamani hela zinatuchanganya.
Hatuelewi tena hapa. Bwana. Naomba pia kuzungumzia kuhusu ule urafiki wetu wa shuleni. Wajua kwenye shuleni wazazi pia mnafahamu. Utaweza kusikia kwenye swala la matokeo bwana, si wengine wala hatuwazi. Kwa sababu nimeshajua na mwanangu sana fulani pale aitwa Muva Boy. Hebu ngoja kwanza nipige selfie naye maana kitambo sana.
Tuendelee. Tuendelee.
Leo Side. Side wewe umetisha.
Nimewaka. Bwana, utaanza kusikia sema, Mufa una ngapi hapo? Oh mwanangu mimi nina 12. Basi kama kaniambia 12 mimi naongeza 3, inakuwa 15. Yaani inakuwa rahisi kufahamu. Mufa, hesabu una ngapi? Ah. Oh, mimi nina 4 hapo. Basi mimi naongeza 1. Nakuwa 5. Nakuwa rahisi, lakini sikutegemea nimekaa na nani hapo. Kama nimekaa na Sister Elamu hapo. Ah. Aona kaikali hapo. Ah. Oa, kwanza lazima walimu watanijua ninavyohangaika hangaika eh. Nikitoka hapo jana mimi nina 20 na ngapi? 25, 20 na ngapi?
Lakini bwana, unajua shule kuna vile vitu fulani hivi. Yaani mwalimu akifanya lazima ajulikane. Nashangaa mwalimu kwanza anaingia darasani. Anakuita umefanya kosa. Wewe njoo hapa. Kwa nini umekuja shule saa 10 za usiku? Saa ilikuwa hamna. Kwa nini? Hamna, safi utapigwa, kakae kule chizwe.
Yaani anavyomaanisha chizi, maana screw kidogo haijakaza.
Au unakuta mwalimu anafundisha. Jamani hela, hemshika kwanza. Unakuta
Natumai ampendaki kuiba.
anaanza kwanza. 4. 4. Still you can simplify eh? Still you can simplify eh? Anamuona mtoto pale, anamuona nani yule anaitwa? Anamuona Saidi anacheza. Anaambia hapa chini hapajakaa sawa eh? Nati kidogo. Au unakuta mwalimu kaingia darasani umefanya kosa. Huyu kwa nini umefanya hivyo? Kwa nini umefanya kosa kama hili? Twende ofisini kwangu.
Mimi ni kama baba yako, takachokuambia fanya. Yaani kwanza unachojua kinachofuata hapo ni shughuli.
Hasa anavovaa unakuta kiatu kimechongoka. Hana shida ya kutumia kioo.
Bwana, kama vile vipindi vya zamani unaanza kusikia Sultan Said.
Kinamwangalia mwenyewe. Yaani akitaka kujiangalia anaangalia.
Anaitwaje? Sultan Said anaingia, unaona kiatu kimepinda kinajiangalia, anajijua. Bwana, naomba niendelee. Hivyo wanajijua hapa.
Au unasikia you know in India.
Unakuta watu wamepanga mistari. Unakuta watu wamepanga mistari hapa. Unaanza kusikia, sir, you know in India people are not arranging these lines. You know? Ukikosa in India. Bwana, hivi mnajua watoto wa kibongo wanavyolishwa? Mnafahamu jinsi wanavyolishwa?
Kwanza mama ana stress, alafu mtoto analia. Anachukua zake uji anaanza kumbembeleza. Mwanangu, leo mmechoka kukunyonyesha, kwa hiyo kunywa uji.
Taki.
Kunywa basi, fungua mdomo, afu leo nakupeleka kazini kwa baba yako.
Staki.
Hautaki eh?
Haina neno.
Kashatumia peaceful means. Sasa anatumia
Sasa inakuja military force. Bwana, yule mtoto unakuta anapigwa ile, kula mwanangu, taki. Kula, taki. Inaenda inapigwa ile hivi. Ikishapigwa ile hivi, kula mwanangu, sitaki, niachie.
sitaki.
Unamjibisha ujeuri. Kwanza ule mdomo unafanywa hivi. Shona. Linachukua lile bakuli la uji. Mimi niyo ile imepita. Imepita. Alafu sasa akishamaliza mtoto, pole mwanangu, pole.
Pole. Usirudie tena siku nyingine.
Unasikia taki, utaki, haina neno. Kesho pia siku. Utakunywa tu kesho.
Takunywa tu.
Utakunywa, haina neno. Bwana, asanteni sana. Kwaherini.